Amigo TV, V, V, V.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فإن أصدق الحديث كتاب الله. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wa masahaba. Tunamwomba Allah taufiki atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watauiga mwenendo wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika maneno mazuri kabisa ni maneno ambayo yanatokamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni Qur'ani tukufu. Na mambo mabaya katika dini ni yale mambo ya kujianzia ambayo hayana asili katika dini, kutoka ndani ya Qur'ani wala kwa mtume wala kwa maswahaba baada ya mtume wala kwa wanafunzi wa maswahaba. Jambo hilo linachukuliwa ndani ya sheria ya Kiislamu kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni moja miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya Muislamu kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na uzushi na atukinge na moto wa Jahannam. Yaqulu al-Maula tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da al-isti'adha wal-basmala wa huwa asdaqul qailin. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani baada ya kujikinga kwake kutokana na sheitani ambaye aliyefukuzwa na yeye Allah huwa asdaqul qailin, ndio mkweli kuliko wakweli wote. Anafungua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Suratul A'raf kwa shortcut, anasema Alif Lam Mim Sad, kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lilmu'minin. Mwenyezi Mungu anafungua Qur'ani sura hii kwa herufi za mkato, hurufu muqatta'a. Tunapenda kueleza kila siku, maana kuna makundi katika Uislamu ambayo ni makundi ya bid'a, na Waislamu tunapenda kuwakumbusha. Wanakuja wanafasiri hizi aya, wanasema ni majina ya Mtume Muhammad, wengine wanafasiri kinyume, lakini ulama wote wa tafsiri walifasiri hizi aya za mkato au shortcut kwamba Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika, Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua muradi wa hizi aya. Ni sura nyingi, kuna alif lam mim, alif lam ra. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqun. Unasikia watu wabaya. Anasema siku ya Kiyama, al-akhilla jamu khalil, anasema wale wapenzi ambao walikuwa wakipendana katika maisha ya dunia, wanapendana kwa ajili ya dunia na si kwa ajili ya akhera. Anasema yaumaidhin ba'dhuhum li ba'dhin, yaumaidhin, alafu ikaja kwa nakira, watu wa nahwu wanaelewa. Yaumaidhin, siku ambayo haijulikani, siku ambayo inakusudiwa ni Kiyama. Siku hiyo ya Kiyama, wallahi watakuwa maadui wao kwa wao, wale ambao walipendana kwa ajili ya dunia. Yaumaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduun, watakuwa maadui siku ya Kiyama. Allah akabagua akaleta adatul istithna, illa almuttaqun, isipokuwa wacha Mungu wale ambao walipendana hapa duniani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tunatakiwa kusuhubiana na watu wema. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi yake ndefu sana ambayo imetoka kwa Abu Musa al-Ash'ari. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema innama mathalu aljalisi salih wa jalisi su. Anasema Bwana Mtume, kwa hakika bila shaka, enyi Waislamu, Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad anatuzindua, anasema innama mathalul jalisi salih, kwa hakika mfano wa rafiki mwema. Mtume akatumia neno jalis. Lugha ya Kiarabu ni lugha pana. Tunamshukuru shekhe wetu Shekhe Yusuf, Allah mrehemu, alikuwa anatufunza baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunayavumbua na sisi, na baada ya kufika shuleni tumeyaona, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amrehemu, amwekee jaza yake hii huko kaburini alikolala. Anasema innama mathalu jalisi salih, kwa hakika rafiki mwema. Mtume akatumia neno jalis. Jalisi ni mtu ambaye mara kwa mara wanasema hapa tunanyimana tu usingizi, kila wakati mnakaa pamoja. Anasema mfano wa rafiki mwema na rafiki ambaye ni mbaya. Sikiliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wallahi alikuwa ni mganga, kila kitu alituwekea bayana ili mwenye kufuata afuate na mwenye kukengeuka akengeuke, ili aingie ndani ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Anasema kahamilil miski, mfano wa rafiki mwema ni mfano wa muuza mafuta uzuri, muuza parfum, mtu ambaye anauza parfum, perfume. Kahamilil miski, rafiki mwema. Wanafikhil kir, na rafiki mbaya ni kwa lugha ya nyumbani hapa tunatumia fundi mekanika, na rafiki mbaya ni sawa na mpiga sudir. Allahu akbar! Kwa nini ya Rasulallah? Kwa nini ewe Bwana Mtume Muhammad? Bainisha. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume alikuwa azungumzi maneno ya porojo, kama vile watu tukikaa kwenye ligala kuna wakati porojo zinakuwa nyingi. La, alikuwa azungumzi porojo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa alikuwa anazungumza wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fahamilul miski, ama rafiki mwema, ndugu yangu Muislam, sikiliza, mtu ambaye katika maisha yako ya dunia unatakiwa usahibiane naye, unatakiwa ushikamane naye. Kahamilil miski ni mfano wa muuza perfume ambaye anauza mafuta uzuri. Fahamilul miski imma an yuhdhiyaka, muuza mafuta uzuri, ndugu yangu Muislam, ukisahibiana na mtu ambaye ni mwema, yule muuza uzuri, ima kwenye yale mafuta uzuri, kwenye perfume, atachukua perfume akupulizie na wewe unukie vizuri, umotee vizuri. Hii ndio mfano wa rafiki mwema. Rafiki mwema mkisahibiana naye, basi hata katika mambo ya kheri atakuongoza. Akikuona unakwenda kinyume, atakushika mkono, atakwambia ndugu yangu, hapa ambapo unapokwenda sipo, rudia huku. Huu ndo rafiki mwema. Kahamilil miski, ni sawa na muuza mafuta uzuri, anakupulizia perfume na wewe unanukia vizuri. Wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Muuza mafuta uzuri mara nyingi ukikaa naye lazima utatoka na wewe unanukia mafuta uzuri. Unaona jinsi rafiki mwema anavyoathiri. Ukikaa na mtu mzuri, bila shaka na wewe utaathirika kwa tabia yake nzuri. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jitahidi sana kuangalia ni nani ambaye unaswahibiana naye katika urafiki wako, kwa sababu siku ya Kiyama kama vile alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, marafiki watabadilikiana, watageukana, watakimbiana. Ndugu yangu Muislamu, wa imma an tajida minhu rihan tayyib, muuza mafuta uzuri utapata eko riha nzuri, utaathirika. Ukienda kwa watu na wao utanukia vizuri. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabainisha akasema, wanafikhil kir, ama yule ambaye ni mtu muovu, mtu mbaya, rafiki mbaya, rafiki muovu. Mtume akasema ni sawasawa na muunzi, muuza vyuma au fundi mekanika, sudir, mpiga sudir. Ukikaa mbele ya mpiga sudir lazima utatoka unafanyaje? Utatoka unanukia moshi, harufu mbaya. Ukikaa karibu ya mpiga sudir au fundi mekanika, lazima mafuta yatakupata, utaharibu nguo yako. Ona Mtume jinsi anavyobainisha jambo hili, tofauti ya rafiki mwema na rafiki mzuri. Ukikaa karibu na rafiki mbaya, lazima utanukia vibaya. Ukikaa karibu na rafiki mbaya, ukishirikiana na mtu mbaya, bila shaka na wewe utaathirika kwa tabia zake mbovu. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi yake ambayo iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi na Abu Daud wa hasanahu al-Albani, akasema arrajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Bila shaka kila siku mara nyingi binadamu hufuata nyenendo za rafiki yake. Angalia Mtume anavyosema, mwanadamu mara nyingi hufuata mwenendo wa rafiki yake. Anasema falyanzur ahadukum, atazame mmoja wenu, achunguze mmoja wenu, man yukhalil, ni nani anamfanya rafiki. Ndugu yangu Muislamu, angalia ni nani ambaye unamfanya rafiki. Rafiki mwema ni yule ambaye akikuona unaingia ndani ya shimo anawahi kukukokota usiingie ndani ya shimo. Sio rafiki ambaye hata akikuona kwenye makosa, akikuona kwenye ufuska, anakuachia na hatima yake anakusifia. Hao ndio wapambe, ndugu zangu Waislamu. Tujikinge na wapambe, tujiepushe na wapambe, haswa katika zama zetu hizi za fitna, kwa sababu ni zama za njaa. Wapambe ni wengi. Mtu yuko tayari kukusifu, anakupa sifa ambazo hata wewe huna, kwa sababu uingize mkono ndani ya mfuko. Anakupa sifa ambazo huna, hata akikuona kwenye maasi yuko tayari kukusifu. Kwa hiyo tuathirike kwa tabia nzuri, tuathirike kwa tabia za jamaa zetu wazuri. Ndugu yangu Muislamu, imma an yahriqa thiyabak. Tofauti ya rafiki mwema na rafiki mbaya. Rafiki mbaya, fundi mekanika au mpiga subiri, ukikaa karibu yake, ima ataichoma nguo yako, kwa sababu umekaa karibu na moto, ataichoma nguo yako sana, au utanukia vibaya, mafuta yatakurukia. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tujitahidi sana katika zama hizi tuwatafute marafiki wazuri. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Wa yawma ya'addu adh-dhalim, Mwenyezi Mungu akatumia verbe adda, ya'addu. Wa yawma ya'addu, neno adda ni kujing'ata. Mtu, kuna wakati mtu unapata mitihani, unajihisi nafsi yako, mtu anajihisi mimi naweza nikajipa sumu kwa mitihani hii, afadhali nife niondoke katika dunia. Sasa siku ya Kiyama wale marafiki wabaya watajing'ata baada ya kuona moto wa Jahannam. Hii aya imeteremka kwa sababu ya jamaa mmoja, sababu nuzuli yake ni sababu ya jamaa mmoja anaitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Soma katika tafsiri ya Aba Jaafar Muhammad ibn Jariri Tabari utaiona. Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa ni mmoja miongoni mwa jamaa zake na Umayya ibn Khalaf, gogo katika makafiri wa Makka. Alikuwa ni jamaa yake. Alikuwa akiketi kwa Umayya ibn Khalaf, jioni anakwenda kuketi na kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi, mchana anakaa kwa Umayya anamsikiliza, alafu ikifika jioni anakwenda na kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindi Umayya alipojua kwamba Uqba huwa desturi yake jioni anakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad, aliporudi tu asubuhi akamwambia, nilisikia kwamba ulikuwa kwa Muhammad, ni kweli? Uqba akamwambia ndiyo, ni kweli. Akamwambia, basi nakwambia kuanzia leo uso wangu na wako ni haramu tena kuonana hivi. Angalia rafiki mbaya, ndugu yangu Muislamu, rafiki mbaya anamwambia uso wangu na wako kwa kuanzia leo ni haramu, sikutaki tena, umekwenda kwa Mtume Muhammad. Uqba maskini akamsikiliza Umayya ibn Khalaf, akakaa kwa Umayya Akamwambia sintorudi tena kule kwa Muhammadi. Subhanallah. Angalia rafiki mbaya ndugu yangu Muislamu anavyoathiri. Ndio ikateremka hii aya, anasema Allah, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadai, siku ambayo dhalim, hii ni khitab kwa Umayya, kwa Ukuba, lakini inatukumba sisi wote Waislamu. Siku ambayo dhalim atang'ata mikono yake baada ya kuona sasa moto wa Jahannam, atasema aje? Atasema aje? Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Subhanallah. Anasema atajing'ata siku hiyo kwa baada ya kuona sasa moto wa Jahannam, ataanza kujilaumu, anajuta jinsi alivyoshirikiana na mtu mbaya. Anasema maskini, ole wangu mimi nisingeshirikiana na huyu jamaa. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, huyu ndo amefanya sababu ya mimi kukengeuka baada ya kunijia haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo yatakuwa majuto ya watu siku ya Kiyama, baada ya kuona moto wataanza kulaumiana wao kwa wao. Ndugu yangu Muislamu, tutafute marafiki wazuri, tukae na watu wazuri ambao watatuathiri katika tabia zetu. Na muomba Mwenyezi Mungu msamaha kutokana na madhambi yangu, pia na nyewe muombeni Mwenyezi Mungu msamaha, kwa hakika yeye ni ghafuru rahim.
Ashukuriwe.
Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lisalafi aqwalu fi suhbati salihin. Ndugu zangu Waislam, wema waliotangulia wana jambo, wana neno katika kuwaelekeza watu, katika kuwanasihi watu ili wasahibiane, washirikiane na watu wema. Sikiliza, mwema wa kwanza anasema, mmoja miongoni mwa watu wema anasema, qala Imamu Silmi rahimahullah, anasema wajibu ala almu'min an yajtahida fi muasharati ahli alkhair, ni juu lako ewe Muislamu kujitahidi kushikamana na watu wa kheri. Jitahidi kuambatana na watu wa kheri, ndio kufaulu kwako wewe. Jiepushe na watu waovu. Watu waovu hawatakusaidia chochote itakapokuja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Achana na wapambe, maana dunia hii imeshakuwa ya fitna. Wapambe ni wengi. Mtu atakusifu kwa sababu unacho, kikiisha tu utamwona atakukimbia. Hao ndio wapambe, achana nao. Tazama watu wazuri ambao utasahibiana nao katika ujamaa zako, maana rafiki ana tabia ya kumwathiri mtu. Ukishirikiana na mtu mwema atakuathiri katika wema, na ukishirikiana na mtu mbaya atakuathiri katika ubaya. Anasema Ibn Hibban rahimahullah, al-aqilu yalzam suhbatul akhyar, mwenye akili, mtu mzuri ni yule ambaye anatafakari na kuwatafuta watu wazuri ili washirikiane naye. Mtu atasema sasa shekhe ni aje? Hata makafiri tunafanya dili tusishirikiane nao? Hapana, la, inajuzu kushirikiana hata na makafiri kwenye mambo ya dunia. Kwenye mambo ya dunia inajuzu kushirikiana kwenye biashara, sio vibaya. Lakini kwenye mambo ya akhera, Muislamu mwenzako shirikiana naye kwenye mambo ya akhera na ya dunia, yakiwa ni mema, akiwa ni mabaya, epukana naye. Huyo atakufanya uingie ndani ya moto wa Jahannam. Sikiliza, anasema sasa mlezi wetu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, anasema alwasiyatu lishabab, anawahusia vijana, vijana wa leo ambao ndo sisi, ndo ndevu zinaanza kuchomoza hivi, ndevu zinaanza kuchomoza, tuko na shahawa, shahawa zinatuzidi, kila kitu tunataka tupite nacho, haramu tunataka tupite nayo, halali tupite nayo. Zama hizi tukiona haramu, maadamu itatutajirisha tunapita nayo, hatujali wala kuhofia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh Ibn Baz, anasema alwasiyatu lishababi bisuhbati al-akhyar almarufina bilistiqam, na wahusia vijana wa kileo Kusahibiana na watu ambao ni maarufu kwa msimamo wa kidini. Usisahibiane na mtu ambaye hana istikama kwenye dini yake. La, huyo atakupoteza ndugu yangu Muislamu. Huyo atakupeleka kwenye haramu, atakwambia muibe, atakwambia muuze unga, atakwambia mvute bangi, atakwambia mfanye kila haramu. Kwa hiyo Ibn Baz anatushauri vijana, kwa sababu anajua vijana ndio tuna hamasa sana, haswa linapokuja fitina ya maisha. Vijana tunataka maisha ya haraka, na hili ndio linatupeleka hovyo kufanya mambo ya ajabu. Linapokuja swala la maisha, vijana tunatupa misimamo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika dini yake. Kwa hiyo anatuambia shikamaneni na watu ambao ni maarufu katika dini yao, kwa sababu watu hao watakuathiri katika misimamo. Fal akhu salih sadiq jawharatun thamina. Ndugu yangu Muislam, hakika mtu mzuri, rafiki mwema, wallahi ni lulu ya thamani. Shikamana na rafiki mzuri, shikamana na rafiki mzuri, epukana na watu wabaya, epukana na wapambe. Tunapenda kuambia lineno wapambe, mnawafahamu Waislamu, wapambe ambao hata ukikosea, na zama zetu hizi wako wengi ndugu yangu Muislamu, tuwe makini, hata ukikosea kukumbushi. La, moja miongoni mwa sababu za Firauni kuhangamia ni kwa sababu nyuma yake kulikuwa kuna wapambe. Ya Hamanu ibnili sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Moja miongoni mwa sababu za Firaun alikuwa kuna wapambe wa kina Haman, wanamchochea, wanamwambia hapana, hayo ambayo anadai si sahihi. Wapambe ndugu yangu Muislamu watakufanya uingie motoni. Tunamwomba Allah tukinge na moto wa Jahannam. Lakini sikia mtu ambaye alikuwa na tafakur, ambaye alikuwa na wapambe, lakini wapambe wake walipomuonesha ubaya, akakaa akafikiria, akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Mnamfahamu ni Malkia Balkis, pindi Nabii Suleiman alipomtumia barua ambayo inasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Balkis na kutumia barua hii kutoka kwa Suleiman mfalme mtume wa Allah, na barua hii inaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kiswa chake Suleimani alikuwa anataka aslimu, lakini Balkis alipoipata barua ile alifanyaje? Aliwaita mawaziri, viongozi, ya ayuhal malaku aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun alaysa kadhalik. Anawaambia, enyi mawaziri, imenijia barua tukufu, lakini mimi huwa sikati judgment, sitoi hukumu isipokuwa baada ya kukusanyeni na kuombeni ushauri. Sikiliza wapambe wabaya, sikiliza mtu mbaya, rafiki mbaya, ndugu yangu Muislamu, Allah atukinge. Sikiliza watu wabaya, mtu rafiki ambaye yuko kwako kwa ajili ya maslahi. Na hili lipo Waislamu, watu wanapendana kwa ajili ya maslahi ya dunia na si kwa ajili ya akhera, na hivi ndio tutalaumiana siku ya Kiyama. Mungu atukinge. Sikiliza wapambe walivyomwambia Malkia Balkis, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Maneno ya wapambe hayo. Wakamwambia Balkis, Malkia, sisi ni wenye nguvu, sisi ni wenye nguvu na amri zote tunakuachia wewe, kila kitu ni kwako wewe. Tazama nini unatuamrisha tufanye juu ya Suleiman. Unasikia wapambe, yani wanamchochea Malkia Balkis ili aende aandae kikosi apambane na Nabii Suleiman, mtume wa Allah. Ana majeshi kuanzia juu mpaka chini, majini yeye ndo anawatawala. Kwa hiyo wapambe ni watu wabaya sana ndugu yangu Muislamu. Wanamchochea Malkia Apigane na Nabii Suleiman. Sikiliza, mtu ambaye aliyepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala aliwajibu nini? Aliwajibu, innal muluka idha dakhalu qaryatan. Baada ya kumwambia aliona kama hawa kumbe sina watu, kumbe hawa jamaa wako karibu yangu kwa sababu ya maslahi, sina watu, wananichochea mimi nipigane na nabii wa Mungu. Akaona maskini, kumbe hamna kitu, ni wanaume suruali. Na wanaume wa hizi siku tuko wengi, wanaume suruali. Akasema kumbe hawa hamna kitu. Akawaambia innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun. Kumbe nyie ni wajinga, amjui kwamba wafalme wanapoingia katika mji wanauharibu mji na kufanyia ufisadi, alafu wale viongozi wa mji ule wanawadhalilisha na kuwafanya watu wa chini maskini. Akaona kumbe hawa ni wapambe, sina watu. Na leo Waislamu tuna wapambe wengi, tujitahidi kuwachunguza katika vikao vyetu, tujitahidi kuwachunguza marafiki wabaya kwenye vikao vyetu, ili tusiji kujuta siku ya Kiyama. Biamri tanzilin min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warda allahumma anil khulafa'il arba'a Abi Bakr Siddiq ibn Abi Quhafa wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa dammir a'da ad-din. E Mola wetu, tunakuomba amani na salama. E Mola wetu, tunakuomba amani na salama ndani ya nchi yetu. E Mola wetu, wasamee wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, wasamee mashehe zetu waliotangulia mbele ya haki. E Mola wetu, tufungulie maisha. E Mola wetu, tunajikinga kwako kutokana na riziki ya haramu, tunakuomba riziki ya halali ya Rabbal Alamin. E Mola wetu, maisha yetu ni magumu, tufungulie maisha. E Mola wetu, vijana wengi wana hamu ya kwenda Ulaya, wafungulie ya Rabb. E Mola wetu, njia za Serbia zifungue, vijana waondoke ya Rabb. Vijana wana hamu ya maisha, wafungulie maisha, warahisishie ya Rabb. Twende sote Ulaya tukatafute maisha ya Rabb, tufungulie ya Rabbal Alamin. Tuonee huruma Mwenyezi Mungu, maisha yanatupiga ya Allah, tuonee huruma, tufungulie katika riziki zako ya Rabbi. E Mwenyezi Mungu, wasamee wazazi wetu ya Allah, wasamee wazazi wetu ya Allah. E Mwenyezi Mungu, hatukulazimishi bali tunakubembeleza ya Allah, na sisi tusamee madhambi yetu ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Amigo TV, V, V.